Na wakazi wa mtaa wa Joska eneo la Mavoko kaunti ya Machakos wamefanya maandamano kulalamikia unyakuzi wa ardhi ya umma eneo hilo. Wakazi hao waliokuwa wamebeba mabango na ramani ya ardhi ya eneo hilo waliandamana hadi katika kituo cha polisi eneo hilo wakilenga kuzungumza na mkuu wa kitengo cha ujasusi anayedaiwa kushirikiana na bwenyenye mmoja kunyakua ardhi hiyo. Wakazi hao wanalalamikia kuwa wamekuwa wakihangaishwa na polisi na wanasema kwa madai ya kuharibu na uliowekwa kwenye ardhi hiyo. Wakazi hao wanasema ua huo ulitolewa na maafisa wa kaunti ya Machakos. Wakazi hao wamesema wameishi kwenye ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 25.
Tumefika hapa leo to fight for this land. This is a public utility na imedividiwa mara tatu. Hapa pahali tumesimama kuna kiwanja cha nursery school, kuna kiwanja cha public health center na vile vile kuna kiwanja cha church. Kwa hivyo sisi kile kimetuleta hapa ni hii kiwanja kwamba wakati wowote dalili zimeonekana kwamba kinavamiwa, tumekuja kudefend hii kiwanja ili serikali naye iweze kutujengea, serikali ya county government ya Machakos iweze kutujengea kitu kile kinaweza kusaidia wananchi wote.
Hizi viwanja mahali ambapo tupo ni za public utility, maana wakati tulikuwa tunanunua kila mmoja alikuwa anaonyeshwa map na alikuwa anaonyeshwa vile eneo imepangwa, na tukaambiwa kwamba tukaona kwa map kuko na sehemu ya shule, kuko na sehemu ya dispensary na kuko na mahali ya kanisa.
Tunataka kusema hivi, hao watu wote leo tumekuja hapa, tunataka kuclaim shamba yetu, shamba ambalo ni letu, sio la mtu mwingine. Wacha ieleweke mahali popote kinagaubaga kwamba lile shamba ni la public, for public utility.